Watu wivu.
Wivu? Why?
Watavyo enjoy kwenye album, yani the album is perfect. Kila kitu kiko on point.
What's your favorite song in the album?
Wangu, No One, My Daughter, Pini, Nairobi, yani zote.
Mtume.
Yani ni choose zipi?
Okay. Sawa. Tuma salamu kwa watu watatu.
Jamani, watu wajiandae.
Ebana, The Godson album ambaye basi ni ya Marioo. Hii Godson album basi inategemewa kuachiwa muda sio mrefu mpaka kuanzia hivi sasa. The Godson album imekuwa na collaboration nyingi nyingi ambazo humo ndani kuna watu tofauti tofauti, especially wasanii wakubwa wawili kutoka hapa Bongo, lakini pia kuna msanii mkubwa kutoka huko nchini Nigeria ambaye ni Patoranking. Marioo inaonekana kabisa kwamba ametarajia basi kufika kimataifa kupitia albamu hii, na ni albamu ambayo imepewa muda na imepewa nafasi kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanaisubiria albamu hii basi ni wabongo wengi kwa asilimia kubwa. Pia kulikuwepo na mastaa ambao basi walikuwa wanategemea kuona je, vijana hao upcoming wanakuja na kitu gani cha tofauti. Ukiangalia mfumo wa Unanichekesha, ukiangalia ngoma ambayo pia wamefanyia challenge pamoja na mpenzi wake ambaye ni Paula Kajala, mtoto wa Kajala, basi utagundua kabisa kwamba Marioo amebadilika kwa asilimia kubwa sana, hususan katika swala zima basi la production, kuanzia pale alipoanza katika nyimbo zake za mapenzi mpaka kwa hivi sasa na ngoma ambazo basi anazidi kutrend nazo siku hadi siku. Ukifuatilia ngoma ya Unanichekesha, asilimia kubwa katika ngoma ile, basi generation hii ndio imekuwa na mabadiliko makubwa, especially katika generation ya kina Rema, pia generation ya wasanii kutoka nchini Nigeria ndio imefanya pia Marioo amebadilika katika ngoma ile na ina uwezekano mkubwa sana kumpa shavu kubwa kwa sababu ni moja kati ya mabadiliko ambayo nchi nyingi zimekuwa zikitegemea msanii wao kubadilika siku hadi siku. Basi bana, Mr. Una la Zeda, hii ni Harmonize News. Bye bye for now.